Mwambie mwenzako uwe mwaminifu na Mungu atakuwa mwaminifu kwako.
Bwira mugenzi wawe ati nuba umwizigirwa n'Imana izoba inyizigirwa kuri wewe.
Hiyo ndio neno nasikia kwamba mwambie tena mwenzako Mungu ni mwaminifu.
Bwira mugenzi wawe ati Imana ni inyizigirwa ku masezerano yayo, ni inyizigirwa yoyo, ni inyizigirwa kandi iriha abizigirwa.
Kwa ahadi zake ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu na analipa uaminifu. Uaminifu wa Mungu
Njyangane kubwo ubwizigirwa bw'Imana
na uaminifu wa mtu kwa Mungu
n'ubwizigirwa bw'umuntu ku Mana
na uaminifu wa mtu kwa mtu.
n'ubwizigirwa bw'umuntu ku muntu.
Nataka nizungumze kitu kielewe mara moja.
Njyanganire kino kintu gitahure.
Unajua uaminifu ni kitu ambacho kinampatia mtu matumaini ya kumwamini mwingine.
Ubwizigirwa ni ikintu giha umuntu kwizigira uyundi,
Lakini nataka nikwambie kwamba wakati unapoteza uaminifu,
ariko ndakubwira igihe utakaje ubwizigirwa,
uaminifu ni kitu kikubwa sana maisha.
ubwizigirwa ni ikintu kinini mu buzima.
Na ni vigumu sana.
Biragoye cyane
Watu wanakuwa natupa uaminifu.
abantu bata ubwizigirwa,
Kwa sababu wanapojaribiwa,
kuko iyo bageragejwe,
asema usiogope kwa mambo yatakaye kupata,
abo ngo ntutinye ibizokuzako byose,
wala msiogope kwa mambo yatakayewapata.
cyangwa ntutinye ibintu bizobakurikira
Pamoja na maombi uliyoomba.
hamwe n'amasengesho wasenze.
Nataka nikutangazie nikwambie.
Nyawe ndagutangarize, ndakubwira, nyawe ndakubwire gutya:
Nataka nikwambie hivi. Jaribu halita kuacha, lakini linaweza badilisha sura.
igeragezwa ntizokureka, ariko ryoshobora guhindura ishusho.
Mkristo wa kweli lazima ujaribiwe.
Mukristo w'ukuri ni ngombwa ugeragezwe, ni ngombwa ugeragezwe.
Lazima ujaribiwe. Na wakati mwingine usipopata majaribu, jiangalie vizuri, au simame.
N'ikindi gihe utarose amageragezwa, isuzume neza, ntabwo uhagaze neza, ntabwo uri uw'Imana.
Hauko wa Mungu. Aliye wa Mungu wote lazima ajaribiwe.
Uw'Imana wese ni ngombwa ageragezwe.
Aliye wa Mungu wote, aliye na mwili wote lazima ajaribiwe.
Uw'Imana wese ufise umubiri wese ni ngombwa ageragezwe.
Na wakati mwingine majaribu yanaumiza, lakini majaribu ndio yanatuhimiza.
N'ikindi gihe ibigeragezo birababaza, ariko ibigeragezo nivyo bitwinjiza.
Hawezi pata kupe kama ukupambana.
Niworonka intsinzi utagwanya.
Majaribu kila siku inapokuja inakuwa inatutoa fasi, inatuingiza fasi nyingine.
Ibigeragezo igihe cyose iyo bije bidukura ahantu bigatwinjiza ahandi hantu.
Tukishinda, tukikuwa waaminifu kwa ile majaribu, lazima tutakuwa eleve pale pale.
Tunesheje, tubaye abizigirwa kuri ibigeragezo, ni ngombwa turatabagwaho nyene.
Sasa siwazi kama utainuliwa kama hakujaribiwa.
Sinzi ko ushyirwa hejuru utagerageje.
Leo kanisa lipendi kuambiliwa kweli.
No munsi ishengero niko ndakubwiga ukuri, mubwiye ukuri arahunga, mubwiye ukuri ngo atakunda kwivugira cyane, mubwiye ukuri mubabasa.
Kimwambia kweli anakimbia. Kimwambia kweli asema anapendaje semea semea. Ukimwambia kweli mnakuwa maadui. Kitabu cha Isaya sura ya 3 na mstari wa 10 inasema, mwambie mwaminifu kwamba ataitwa heri, atakula matendo ya haki yake.
Igitabo cya Yesaya igice cya 3 n'umurango w'10 abo ngo bwira umwizigirwa yuko azokwiguta umuhirwe, azogira ibikorwa byo kugoroka kwiwe.
Mwaminifu, nataka niwaambie waaminifu wote Bwana atawalipa.
Umwizigirwa, bwira umwizigirwa wese Imana izobariha.
Majaribu hayana mpaka, yanaingia hata kwa president, hata kwa Yesu alimjaribu.
Ibigeragezo ntibigira imbibe, vyinjira no kwa perezida, no kwa Yesu byaramugerageje.
Nataka nikwambie hivi, Yohana anasema msiogope kwa yale ambayo atakayowapata.
Ngira ndakubwire gutya, Yohana aravuga ntimutinye muri ibyo bizobakurikirana.
Inawezekana uko naomba lakini majaribu haiishi.
Birashoboka ko uri gusenga, ariko ibigeragezo ntibihera.
Na kuombea ukuwe mwaminifu.
Ndagusengera ubu mwizigirwa uri hamwe n'ibigeragezo uri kuracamwo, hamwe n'ibyo ugiye guhura navyo, hamwe n'ibyo uri kurabona, ariko ubu mwizigirwa mu bigeragezo byose, ubu mwizigirwa, kuko Imana iriha abizigirwa.
Pamoja na majaribu kunapita ndani, pamoja na nyuta utaenda kutana naye, pamoja na huko naona, lakini uwe mwaminifu katika majaribu yote. Uwe mwaminifu kwa sababu Mungu analipa uaminifu.